Ni katika mafunzo ya wanawake memba wa kundi la kutoa habari kwa haraka yanayofanyika katika chumba cha mikutano cha Kaozi mjini Kirungu toka Oktoba 7 mwaka wa 2020, ambapo wanawake hao wamejieleza. Kwa mujibu wao, wataendelea kuhamasisha sio tu ndani mwa jamii yao bali pia na ndani mwa jamii ya Bantu vijijini mwao juu ya kukinga migogoro ya kijamii. Wakati huo huo, wameomba kwa wafadhili wasifunge mikono yao kwa kutoa misaada itakayowawezesha kuendeleza shughuli la uhamasishaji dhidi ya ukingo wa migogoro ndani mwa tarafa ya Moba.
Tuna furaha sana lya kutatu.
Tuko na furaha sana kwa ajili ya kutuingiza ndani ya kundi ya wamama kwa ajili ya kutumika pamoja kwa kutatua migogoro inayopatikana katika jamii ndani mwa tarafa ya Moba, hasa zaidi kati ya Bantu na Twa.
Jamaa lya kazi la bamama kati ka Bantu na Batwa.
Na sisi tutaendelea kuhimiza jamii yetu na ya Bantu kwenye vijiji vyetu juu ya amani.
Tuendelee kuhimiza batu ba mwibatu vijiji vyose vyetu ili amani.
Kwa hiyo tunaomba kwa wadhamini wetu kuendelea kutoa misaada kwa kutusaidia ili tuweze kuendelea na kazi ya uhamasishaji ndani ya kundi ya wamama kwa ajili ya amani.
Twalomba batu balia bose bakutusaidia msaada tuendeleze kazi la ndani lya bamama kwa ajili lya amani balolo.
Mafunzo haya ya siku 9 yanaandaliwa na mtandao wa wanawake wa Tanganyika Refetange kwa ufupi, kwa msaada wa Internews na Kafco kwa kuzidisha ujuzi wa wanamemba wa vikundi vya kutoa habari kwa haraka dhidi ya ulinzi wa miradi, upekuzi wa migogoro ya kijamii na ombi kwa ajili ya kukinga migogoro ya kijamii ndani mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kutoka Moba, Isidoro Kashule, Malaika TV.